Kwa mguu. Na anasema mpaka kuvaa nguo alisahau. Kamfuata, kawafuata na waleta hapa ndio anakuta ameshakufa. Yeye alihisi atamkuta bado yuko hai.
Sawa. Na ile anaitwa Bantu kama tatu nne yote imesababisha hiyo. Niwape pole Wanangula wote, maana huu msiba ni wa kwenu wote. Nawapa pole sana, nawapa pole jamii ya albino wote mliokuwepo. Nataka nikuhakikishieni kwamba tutafanya uchunguzi kwa nguvu zangu zote na vyombo vyangu vyote vya mkoa wa Mwanza ili tuweze kubaini tatizo hili, kulichukulia hatua kali na kulikomesha. Lengo langu, nataka nyinyi na jamii yenu, kama ambavyo wengine wanatembea na wanalala kwa amani, hawana mashaka ya kudhuriwa kwa sababu ya ngozi zao, basi na nyinyi mimi nataka muendelee kuishi katika mazingira haya. Na kama alikuwa anatafutwa mtu awe mfano wa kwamba hili sio eneo la kuchezea katika mambo haya, basi amepatikana. Huyo tunayemtafuta atakuwa ndio mfano kwa watu wengine wote. Na kama itabidi albino wote wa Tanzania wahamie Mwanza ili wawe salama, basi hivyo ndio itakavyokuwa. Na mtu hawezi kuhukumiwa kifo kwa sababu ya ngozi yake. Sitaki kusikia. Kwa hiyo kama itakuwa mfano, tutaanzia hapa. Kama kuitabidi kuweka ulinzi shirikishi, tutaanzia hapa. Basi ndugu zangu, nawashukuru sana. Katika hali kama hii, maneno ya kusema huwa yanakosekana kusema kweli. Ni jambo baya, jambo la huzuni, jambo la kusikitisha, jambo la kuleta hasira sana. Basi tuombeane Mungu subira, tuwaunge wenzetu, tumalize kesho msiba kwa kumsitiri Bwana Joseph Mathias. Na baada ya hapo, kama tunavyosema, mtatuona kwa wingi sana hapa katika shughuli za uchunguzi na nini, mpaka tukihakikisha kwamba jambo liko salama. Natumia fursa hii kuwashukuru tena sana kwa uwepo wenu hapa. Naamini uwepo wenu ni sehemu ya kuungana na wenzenu katika msiba.
Majira ya saa 5 usiku walikuja watu ambao bado tunaendelea kuwatafuta, wakamgongea mlango kwa kumuita jina Joseph, Joseph. Joseph alivyotoka pale nje kuna kibaraza, wale watu walimshambulia kwa kumkata mkono wa kulia na kuondoka sehemu ya mkono ya mwili wake, eneo la mkono wa kulia. Watu hao bado tunawafuatilia na tutawakamata, lakini mpaka sasa tumekamata watu watatu kwa ajili ya mahojiano. Kitendo hicho sio kizuri, ni kitendo kibaya. Hivi vitendo vilikuwa vinatokea miaka ya nyuma, ambayo zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini sasa hivi vimeanza kujitokeza hapa kwetu, na tutakubali na tumejipanga sisi polisi mkoa wa Mwanza tutawakamata hao watu.